Waumini wa Kiislamu madhehebu ya Shia Ithna Ashari wamechangia damu kwa ajili ya kuwahudumikia watu wenye uhitaji wa damu ili kuokoa maisha yao. Shughuli hiyo imefanyika leo katika Masjid Al-Ghadir inayoongozwa na Maulana Sheikh Hemedi Jalala, ikiwa na lengo la kuwaunga mkono Waislamu duniani katika mwendelezo wa vikao vya kumbukumbu ya mjukuu wa Mtume Imam Hussein, rehma na amani ziwe juu yake, ambaye aliuawa na damu yake kumwagika huko Karbala.
Katika jambo hili muhimu la kujitolea damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Tumeona na tumesikiliza, tumefuatilia kwamba mjukuu wa Mtume aliuawa katika ardhi ya Karbala. Aliuawa akiwa na kiu kikali. Katika kuunga mkono hili jambo, mimi nikiwa kama mtendaji wa serikali, mtendaji wa chama, nimeona na mimi niungane na wenzangu katika jambo hili la kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya watu wengine, hususan wamama wajawazito wanaojifungua, wanaopata ajali na mahitajio mengine.
Imam Hussein alayhi salam alijitolea kwa ajili ya ubinadamu. Sisi kama wafuasi wake nasi tunajitolea damu zetu ili ziwasaidie binadamu.
Leo tumeshirikiana na waumini wa dhehebu la Shia kwa kuchangia damu. Takribani waumini 55 wamejitokeza kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa ambao wana uhitaji wa hizi damu katika hospitali zetu. Tunapenda kuwashukuru waumini hawa wa dhehebu la Shia kwa kujitokeza kuweza kuchangia kiasi hicho cha damu cha chupa 55. Rai yangu kwa Watanzania au jamii nzima ni kwamba tujitokeze kuchangia damu ili kuweza kuwasaidia wagonjwa ambao wanahitaji hizi damu katika hospitali zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana mpango wa Damu Salama kwa kuja kuwezesha uchangiaji damu katika msikiti wetu wa Masjid Ghadir. Tunayo fahari kubwa katika kumbukizi hii ya kifo cha Imam Hussein. Lengo na madhumuni ya uchangiaji damu, tunaunga mkono hatua za serikali za kuokoa maisha ya mama mjamzito na watoto.